Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, tunasalimiana Amen Ra. Amen maana yake amani iwe juu yako, iwe pamoja nawe. Na hili neno maana yake watu wanachukulia kwamba itakuwa Chionda, hili neno si liko kwetu? Hapana, hili neno liko pale Memphis, liko pale Epetiesuti, liko pale katika hekalu la Wawati. Unalikuta liliandikwa miaka 7000 BC kabla Ibrahimu hajakuwepo chini ya jua. Kwa hiyo wao walikopi na kupesi na kupeleka kwao. Ndio maana wanapoanza na kumaliza wanasema amen, wanashindwa kumalizia Ra, yeye asiyeonekana. Maana yake ukisema Ra wanasema the hidden one, yeye mkuu asiyeonekana, the bringer of the light and life. Ha? Ra maana yake wanakwenda the sun god, maana jua ndilo linaleta maisha kwa wanadamu, yanafanya mimea ikue, Melanin ifanye kazi. Kwa hiyo ndugu wana wa Afrika, huu ndio ukuu wa Mwafrika, wanasema black power. Sisi ndio waanzilishi wa mifumo yao yote wanaosema ya kisasa. Ukiangalia submarine wanaoitengeneza wao sasa, unakwenda kuikuta katika mahekalu ya Kanaki na Abu Simbel. Ukiona helicopter, Apache helicopter, wanasema helicopter ya mashambulizi ya kijeshi ya kivita. Wakemeti walishaiandika katika mahekalu miaka 4000 BC. Baiskeli unayoendesha, smartphone unayotumia, vyote viko katika hekalu. Na kwingine nenda katika makumbusho ya Amboni Tanga, hapa hapa Tanzania, utakutana na maajabu na miujiza ya ukuu wa Mwafrika. Utagundua kwamba wote hawa duniani wanaojiita wakuu na watawala, wagunduzi, wanasayansi wenye akili nyingi, yote ni mifumo yao wameiga kutoka Afrika. Wao wamefanyia marekebisho madogo, tunasema wamescratch, wakapaka rangi, wakafuta, alafu wakapaka rangi nyeupe, nyeusi wakaweka ionekane nyeupe. Mgunduzi anaonekana weaye na mweaye anaonekana mgunduzi. Yaani copy and paste, snatch, uporaji wa mifumo ya maendeleo na ukuu wa mtu mweusi. Ibada zote unazoziona chini ya jua, taratibu zote kuanzia za Kibuddhist, monkeys, hawa wanaitwa Confucianism, Shintoism, wote hawa mila na tamaduni zao na taratibu zao za maisha zimetokana na Waafrika. Kabla ya yote, dunia nzima ilikuwa chini ya watu weusi wakiendesha utaratibu katika daraja la juu la anasema kipindi cha dhahabu, kuanzia Mesopotamia mpaka Indus Valley. Kutoka Indus Valley mpaka Afrika Kaskazini, kuvuka Bahari Nyekundu, tukavuka Bahari ya Shamu, tukavuka katika Atlantic na Hindi, bahari ya Hindi wanaita Ethiopian Sea. Wagiriki wakati wanapata elimu ya kuja katika bara hili wakaita bahari ya Ethiopia. Ethiopia, Ethiop maana yake black, ina maana bahari ya watu weusi kwa Kigiriki Thiop. Na ndio maana Mungu wao wanamuita Zeus, yeye Thiop maana yake black, Zeus maana yake black gods. Ukienda kwa Buddha, Mahatma Buddha amesuka msuko wa kipilipili ambao kwetu tunaita vitunguu. Dada yako au bibi yangu mimi walikuwa wakisuka vitunguu kichwani, waswa wakina mama. Huu msuko huu wa vitunguu ndio msuko alionao Mahatma Buddha, kiongozi wa kidini ya dini za Kihindu wa dhehebu la Buddha. Maana India kuna dini zaidi ya milioni 1. Kila kazi na Mungu wake, kila kiukoo na dini yake, na hii ndio asili ya ulimwengu. Na ndio maana ukienda kule wanasema let us make a man, wacha na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana yake ni plural, sio singular. Walikuwa wengi, sio wachache. Vikundi vya wanyang'anyi na manipulator wa dunia mpya wakaja wakachanganya po yote hii wakaleta pamoja, wakasema the singular God, Mungu mmoja, wanaita monotheism.
Mtu wa kwanza alijaribu kutengeneza monotheism King Tuti pale Kemeti. Alitengeneza monotheism, akavunja hekalu la baba yake na kwenda kuhamia huko eneo linaitwa Amana. Ndugu wana wa Afrika, huko Amana akatengeneza mungu mpya anaitwa Atom, the one God, oneness of God, wanaita monotheism. Hii mimi ni Chionda wa Chionda, na hii Pan-Africanism history na ukuu wa Mwafrika. Otepu Amenra.